Watu wawili, Selina Prosper mwenye miaka 45 na Maria Christina mwenye miaka 62, wakazi wa kitongoji cha Nkindo, kijiji Hitahwa, kata Karabagaine, wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya mtoto mchanga Antidius Avitus aliyekuwa na umri wa miezi 4. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Brasius Chatanda, amesema kuwa mmojawapo ni bibi wa kambo wa mtoto huyo na mwingine ni jirani yao. Aidha, amedai kuwa mtoto huyo amekutwa amepaka dawa ambazo zinahusisha na imani za kishirikina zilizoonekana zikiandaliwa na jirani kabla ya tukio.
Tuna watu wawili wanashikiliwa, mama wa kambo pamoja na jirani ambaye kabla ya tukio alionekana akitwanga ile dawa ambayo huyu mtoto amekutwa amepakwa usoni, hali inayotupa picha kwamba kuna uwezekano mkubwa swala hili lina uhusiano na imani za kishirikina.
Awali akielezea tukio hiyo, mama mzazi wa mtoto huyo Doris Avitus amesema kuwa mtoto wake aliuawa wakati yeye akiwa kwenye maandalizi ya chakula mnamo Novemba mwaka huu. Ameongeza kuwa aliporudi chumbani alipokuwa amemlaza mtoto alimkuta tayari amefariki, huku damu zikitapakaa kwenye mashuka na sehemu ya mkono wake ukiwa umejeruhiwa.
Nilipomaliza kula nikafanya kazi nyingine, nikapumzika hapo jikoni, nikamwacha peke yake, nikapumzika jikoni, nikamwacha, ngoja nisubiri amke aje aoge mwenyewe kwa sababu si baridi imeshakatika. Haya, nikamsubiri aje, hivi mbona amelala muda mrefu hajitingishi? Nikaenda mara ya mwisho ya tatu, nikaenda kumgeuza. Nimemkuta hapo mkono wa kushoto kwenye viganja humu juu juu humu kidogo kwenye vidole. Nikakuta amenyofolewa nyama. Nyama nimetafuta haijaonekana. Sijui imeenda wapi. Mashuka aliyolalia yamejaa damu.
Na huyu amenipigia simu analia, akasema mama, njoo haraka, mtoto wangu aongei, ameshakufa na amenyofolewa mkono minofu na vidole vimekatwa katwa. Nikamwambia nini? Nikamwambia wewe unaumwa? Akaniambia mama njoo. Nikakimbia, bahati nzuri nyumbani kwetu sio mbali, ni pale juu, ni karibu. Nafika hapa nikakuta huyu anajigaragaza, nikamwambia wewe umekuwaje? Akasema mama, muangalie mtoto. Nakuja kumwangalia mtoto nakuta ni kweli.
Kutokana na tukio hilo, wananchi wenye hasira kali walijichukulia sheria mkononi kwa kubomoa nyumba ya Maria Christina, jirani wa mtoto huyo, ambapo pia Kamanda Chatanda amewataka wananchi kutojichukulia sheria mkononi.
Kwenye hili ni washauri pia wananchi, kwa sababu baada ya pale walianza kufanya vurugu, wakataka kuwafanyia vurugu mpaka askari waliokwenda kuwasaidia kuwachukua wale washtakiwa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Wakaanza kufanya vurugu kwenye lengo la kutaka kuharibu miundombinu na makazi ya wale watu waliokuweko pale. Hili na lenyewe sio zuri, kwa sababu kujichukulia sheria mkononi kuna madhara. Yawezekana kosa unalokwenda kufanya wewe likawa kubwa kuliko kosa hata alilofanya huyu unayemchukulia sheria mkononi. Hatuwezi kutibu kosa kwa kutengeneza kosa jingine. Huwezi kutibu kidonda kwa kutengeneza kidonda kingine. Kujishikilia sheria mkononi ni kosa sawa na makosa mengine.
Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.